Ifuatayo ni breaking news kutoka hapa Global TV Online na msomaji wako ni Isri Mohamed. Mbunge wa Singida Mashariki, mwanasheria mkuu wa Chadema na rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Tundu Antiphas Lissu amevamiwa na watu wasiojulikana kisha kumpiga risasi zinazodaiwa kuwa tano. Tukio hilo linadaiwa kutokea leo akiwa nyumbani kwake Area D mjini Dodoma, ambapo watu hao walimvamia akiwa kwenye gari kisha kumpiga risasi za miguuni na tumboni. Imeelezwa kuwa alikuwa akitokea bungeni na alienda nyumbani kula chakula cha mchana. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa amekimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ambapo amefikishwa kwenye chumba cha upasuaji theatre na hali yake ni mbaya sana. Ni kweli Tundu Lissu amepigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake. Amekimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma na mimi nipo njiani naelekea huko hospitali kumuona, amesema Freeman Mbowe. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.